Alisaini mkataba wa miaka 2 na amebakisha mkataba mwaka mmoja na nusu.
Bado.
Kwa sababu dirisha la usajili la Algeria limebakiza masaa machache kufungwa, MC Alger wanamhitaji na wao wanadai kwamba ni top target kwa sababu sasa hivi tunajua sheria zimebadilika. Mchezaji ambaye ametumika kwenye timu nyingine kwenye michuano ya kimataifa, sasa hivi unamsajili anakutumikia pia wewe kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna hiyo advantage ambayo wanaiona direct. Lakini kilichotokea ni wametuma ofa ya kwanza imepigwa chini, ilikuwa ni dola 350,000. Wakaongeza dola 450,000 ikapigwa chini, and then jana jioni wamekuja na dola 600,000. Simba na yenyewe wamekataa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Simba wanakomaa, hawataki kumwachia mchezaji wao muhimu. Fadlu anamhitaji zaidi KIBU DENIS, lakini pia Mo Dewji anaamini KIBU DENIS ni miongoni mwa wachezaji muhimu ambao wanaweza kuipeleka next level project yake.
Yes, tulikuwa tunamtafuta hapa Carlos Mastermind na namuona kwenye line ya simu. Carlos, habari za asubuhi?
Salama, mambo?
Mambo mazuri kabisa, uko salama kabisa?
Alhamdulillah.
E bwana, tuko na wewe kupitia Crown Sports na simu yetu imekuja kwako baada ya taarifa kuziona jana zikiandikwa juu ya mchezaji ambaye unamsimamia KIBU DENIS kwamba ofa zimekuja kutoka Uarabuni zaidi ya mara tatu zimekuja. Ni kweli Waarabu walileta ofa kwa ajili ya kumuhitaji Kibu katika dirisha lao la usajili?
Unaongelea si Alger?
Yes.
Yeah, ni kweli.
Na mmefikia wapi baada ya kuleta ofa?
Wao walikuwa na interest muda mrefu,
Ndio.
lakini walikuwa wanasubiri dirisha lao lifunguliwe. Kwa hiyo walianza kwa maana ya kuuliza if the player could be available. Of course, as per the contract ya player, he will always be available kama release clause ikiwa active. Kwa hiyo walileta proposals tofauti, lakini mwisho wa siku Kibu mkataba na Simba, na Simba ndio walikuwa na maamuzi ya kufanya biashara ama wasifanye biashara. Kwa hiyo the offers ambazo walileta, mwisho wa siku club iliona it's not the best time kumrelease mchezaji.
Lakini wewe mtazamo wako kama msimamizi wa mchezaji baada ya ofa kuja, nini ulikuwa ni mtazamo wako kwenye hilo?
Sisi siku zote huwa tunaangalia maslahi ya mchezaji, that's our first priority. Lakini pia lazima tuheshimu kwamba the player has a contract na Simba, na mwisho wa siku kutokana na real condition, Simba has to agree either to sell the player ama kumhold mchezaji. Lakini mimi ukiniuliza, I really wished deal ifanyike, mchezaji auzwe, maana dau ambalo wale walikuwa wamepropose kwa history yangu ya kawaida sijawahi kuiona. Oh. Kwa hiyo I wished kwa maana ya history nzuri, lakini pia mchezaji aende kupata challenge na maslahi za.
Okay, Carlos, ungeweka simu yako vizuri ili kwa sababu unasikika lakini unasikika kwa kupotea, ungeweka simu yako vizuri na umesema dili lilikuwa zuri, lakini kwa uzingativu wa mkataba ambao mchezaji alikuwa nao na club, wao waliokuwa na muhitaji mchezaji waliona kulikuwa na mwanya wa pengine wao kuweka ofa nyingine zaidi kwa ajili ya kuterminate mkataba, ama Simba hawakuwa tayari kwa lolote?
Kila ofa ambayo walipropose, Simba wali turn down. Yeah. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu haraka haraka na conclusion ambayo tulifikia, inaonekana any offer ambayo ingeletwa Club haikuwa tayari kwa kipindi hiki.
Okay, kuna swali kutoka kwa Jemedari hapa.
Babu.
Naam.
Na hey, vipi?
Brother Jimmy, salama salama.
Nasema na MC Alger wao hawakuwa tayari kufikia kwenye buyout clause, sio?
Naam. Unajua maongezi yangeendelea zaidi, nilikuwa hiyo naiona kwamba ingeweza kufika kwenye buyout clause.
Okay.
Lakini wherever walipoongeza ofa wale walihisi kwamba issue ni ile pesa ya kuterminate ama ile pesa ya kubuy mkataba. Kwa hiyo every time Simba walipowaambia kwamba hatuko tayari kumrelease mchezaji, wao walikuwa wanaongeza ofa.
Okay.
Lakini baadaye walikuja kugundua kwamba issue hapa sio ofa kuongezeka. Simba is not ready to release the player for
Lakini kama mchezaji amount yake ya kuterminate mkataba ikifika, si sheria zinakuruhusu wewe kuvunja huo mkataba kwa kulipa yale ambayo mmekubaliana ambayo